Dida kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu imeagiza idara ya polisi kumfikisha mahakamani mwakilishi wa wadi ya Della katika kaunti ya Wajir hapo kesho endapo yu hai au amefariki dunia. Mwakilishi wadi huyu ametoweka kwa wiki 2 huku ikidaiwa kuwa alitekwa nyara. Viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki wamejitokeza wakitaka serikali kuwajibika katika kutoa taarifa ya aliko Yusuf Ahmed. Bungeni hii leo, waziri wa usalama Kithure Kindiki amewahakikishia wabunge kufanya uchunguzi wake wa kisa hiki na kutoa taarifa zaidi katika saa 24 zijazo.
If this particular leader has committed any crime, he's supposed to be before a court of law, not in detention, not in the name of abduction. What you have done, the achievements that you have made over the last 2 years as the substantive CS internal security, for those of us who have been around, is commendable. But some of these silly actions, you can call them rowdy officers, overzealous officers, you can call them of lack of whatever name that you call them, completely destroys that big image that you have been trying to build.
The people who elected me right now, who feel I can bring the elected MCA by just advocating and talking in parliament, that nothing can be heard, nothing can be done. You, Mr. Waziri, to be honest, I feel like we are in a failed state.
I actually don't know who has these people, but whoever it is, whether criminal gangs, whether law enforcement agencies acting outside their mandates, we will get to the bottom of it. Therefore, in the same 24-hour cycle, as I submit the supplementary information, I'll also submit what I will have signed off as the status of this matter.